Mara kadhaa nikiwa nazungumza na Teacher, huwa ana kauli yake moja hivi kuhusiana na machawa. Huwa anasema uchawa ukizidi sana unaondoa uhalisia wa kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kufuata misingi na heshima ya kazi. Amekuwa akiweka wazi namna ambavyo machawa wamekuwa wakiharibu tasnia yetu na kuipeleka tofauti na tunavyohitaji. Amekuwa akiwasema machawa kuchangia kudorora kwa Bongo Flava na kutowaambia ukweli wasanii ambao huwa wanawasemea. Sasa leo Ally Kamwe na yeye amekuja kuzungumza swala hilo hilo ambalo Baba Levo ni kama amepotosha umma kwa mujibu wa maelezo ya Ally Kamwe. Akiwa katika kipindi cha The Switch, Ally Kamwe aliulizwa kuhusu milioni 300 ambazo zilizuia kufanya show ambayo Diamond Platnumz alitaka kuifanya. Jambo ambalo Ally Kamwe amesema naomba nilizungumzie hili na watu waelewe vema kabisa. Kiuhalisia amemkataa Baba Levo na kumshangaa kwamba ni sijui Baba Levo ni mtu wa namna gani. Amezungumza hiyo kauli kwamba sijui Baba Levo ana shida gani. Kwa sababu anapozungumzia hilo swala la Diamond Platnumz kushindwa kufanya kazi na Yanga kutumbuiza kwa kisa milioni 300, hajazungumza popote kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho Young Africans kimeingia ama kimetumia kumfanya Diamond Platnumz avae zile jezi na wauze, kitu ambacho kiukweli wao wanasema ni strategy ama ni mkakati ambao umefanya kazi kwao, kwa sababu mpaka sasa zile jezi ambazo zilikuwa zikiuzwa kwa jumla tayari zimeshauzwa zote na mzigo umeisha. Kwa maana nyingine ni kwamba wao wamefaulu katika hili. Lakini si hivyo tu, ameenda mbali zaidi Ally Kamwe kwamba anashangazwa na kile ambacho anakizungumza Baba Levo kwamba Young Africans imeshindwa kumlipa milioni 300 Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya show uwanjani, wakati imetumia zaidi ya milioni 300 kuwapia katika uzinduzi wa jezi, kufanya naye zile interviews, kumvalisha jezi, lakini pia kutokea kwenye promotion ya nyimbo ya Koma Sava ambayo ni project yake kubwa duniani inaenda sasa. Kwa lugha nyepesi, kwa mazungumzo ya Ally Kamwe, anashangazwa na namna ambavyo Baba Levo ameropoka pasipo kuwa na uhalisia. Sasa kwa sababu hii imewekwa katika mitandao ya kijamii na iko wazi, ningependa kukupa tafsiri ya hiki ambacho Ally Kamwe amekizungumza tena kupitia sauti ya Ally Kamwe mwenyewe ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweka wazi swala hili ambalo kiuhalisia limeeleza namna ambavyo issue ilikuwa. Huyu hapa Ally Kamwe anafunguka mara baada ya kuulizwa hilo swali kwamba Young Africans walishindwa kumlipa milioni 300 ili aweze kuperform kwa sababu alitaka kuingia na baadhi ya vifaa, ndege na mambo mengine. Huyu hapa Ally Kamwe.
Katika kuzindua jezi tukaona ile like activity ilienda vizuri kabisa, like yani mlichukua mtandao, so hata expectations za watu pia zilikuwa kama Diamond katumika kwenye kutambulisha jezi, pengine tutamuona kwenye siku ya wananchi.
Oh yeah. Probably. Yeah.
Yes. Sasa hili nilielezee vizuri.
Sawa.
Huyu Baba Levo sio ana shida gani? Wallahi. Amezungumza upande mmoja wa Diamond Platnumz kushindwa kuperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi na reason yake akamention pesa.
Yeah. Yeah.
Lakini hajawahi kuja front akaeleza umma Yanga tulimpa shingapi Diamond Platnumz kwa pia kwenye uzinduzi wa jezi zetu. Yaani hajawahi kusema Yanga tulispend kiasi gani.
Hiyo haijawahi kuwa disclosed, yeah.
Na sisi kama Yanga season hii tuseme ukweli, yani kama kuna biashara nzuri imefanyika ya jezi ni season hii ambayo Diamond Platnumz amehusika kwenye utambulisho wa jezi.
Oh really?
Sisi sasa hivi tunavyozungumza hapa, mzigo wa jumla wa jezi zote ambazo zimeingia msimu zimeshamalizika kabisa 100%.
So strategy imeweka out.
Yani tulikuwa
Yes, ameweka wazi Ally Kamwe, nadhani umemsikia hapa kwamba strategy yao ya kumtumia Diamond Platnumz katika uzinduzi wa jezi zao imeweka out na wamefanikiwa, lakini kinachomshangaza tu ni kwamba hajui Baba Levo ana shida gani, kwa sababu hiki alichokizungumza sicho kilichopo kwenye uhalisia, na anasema pesa haikuwa shida ya Diamond Platnumz kushindwa kufanya performance siku ya Yanga Day. Pesa haikuwa chanzo hicho, jambo ambalo watu wengine wakaenda mbali zaidi na kuanza kujiuliza kwamba au yawezekana kwa sababu tayari Harmonize alikuwa ni sehemu ya kuperform ndani ya Yanga Day, Wengine wanajiuliza kwamba au Diamond Platnumz alikimbia hakutaka kushare jukwaa moja na Harmonize. Ukipita kwenye comments ambazo za watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii wameuliza vitu vingi sana kwamba sawa walitumia zaidi ya milioni 300 kufanya promotion ya jezi, kumtumia Diamond Platnumz, kumweka kwenye zile interviews wakati wa uzinduzi, kuzungumza naye mambo mengi, kuapia ile jezi yapie kwenye video ya Koma Sava na mambo kadha wa kadha. Walishindwa vipi kumlipa ili aweze kufanya performance? Hapo ndipo ambapo maswali mengine yanakuja kuibuka kwamba hapa ndipo ambapo Harmonize anapokuja kutamba na kuonyesha yeye ni bingwa na ni mwamba kabisa, kwa sababu kaka yake, baba yake kwenye muziki anamkimbia kwenye haya matamasha. Lakini wengine wamesema kiuhalisia, kwa mfano huyu hapa anasema kiuhalisia Ally Kamwe na akili kubwa sana, lakini Baba Levo kama ambavyo unasema sijui ana matatizo gani, ni kweli kabisa huwezi kujua matatizo ya Baba Levo. Mwingine anasema Baba Levo ni mlevi, kumbukumbu huwa anapoteza, akili zake ni kama Mwijaku tu. Mwingine akasema halafu Haji Manara anasema Mondi kafanya tangazo bure. Aisee, haya ni mambo ya ajabu kabisa. Huku msemaji anasema ni pesa ndefu ambayo Diamond Platnumz amepewa, na mropokaji Haji anasema amefanya bure. Acheni kuvishana vilemba. Huyu mwingine akasema huyu ndiye msemaji wa klabu, ndiye nitakayemwamini, ndiye nitakayeondoka na okay, ndiye nitakayeondoka na kauli yake. Ile ya yule mwingine akatumia lugha ambayo si rafiki sana, akimaanisha Haji si nzuri sana, na of course tunakemea mambo kama haya si rafiki. Amesema yeye hatoisikiliza. Mwingine anasema kweli Yanga ina wapambanaji wengi sana, maana semaji mwenye dash alisema tangazo ni bure. Mwingine akasema Manara alisema Mondi kavaa jezi bure. Umeona, na mambo mengi sana. Mwingine anasema kazi anasema kiki nazo ni moja ya biashara. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia watu hawatakiwi kuvipuuzia ni hiki anachokizungumza Ally Kamwe. Alichoongea dogo yupo sahihi kabisa. Sisi wauzaji wa jezi tulikosa kiasi cha jezi ambazo tuliweka oda, tukapewa nusu nusu na jezi imeuzika kama upepo. Kwenye jezi zangu pisi 240 nimeziuza siku ya Jumapili tu, tena dukani kwangu, na sio duka la nguo wala si duka la vifaa vingine, ni duka la simu peke yake. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kuwaheshimu watu wanaofanya hii mipango na si kuharibu brandi za timu kama alivyoropoka Baba Levo. So kuna jumbe nyingi sana, kila mmoja akitoa maoni yake, lakini asilimia kubwa wakimlaumu, asilimia kubwa wakimrushia maneno B Levo ba fundi majumba Baba Levo mwenyewe kwamba alikurupuka, jambo alilolizungumza halikuwa na ukweli wala halikuwa na usahihi wa aina yoyote ile. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kuviheshimu na kuzingatia ni brand ya hivi vilabu, lakini brand za watu vile vile na namna ambavyo wamekuwa wakifanya ama wakitimiza majukumu yao. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Je, unaamini kwenye kundi la watu ambao wanadai Diamond Platnumz hakutokea kwa sababu jina la Harmonize tayari lilikuwepo? Na je, unaamini kwenye wale ambao wanaamini Yanga walitaka waishike Tanzania nzima kwa kupandisha wasanii wote wawili? Niache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.